Ghasia hizo ambazo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na uharibifu mkubwa wa mali katika kipindi cha wiki moja ndizo zimechochea kufutwa kazi kwa machifu wanne na manaibu wao wawili. Mkuu wa Mkoa wa Pwani Samuel Kilele amewalaumu machifu hao kwa kutotoa taarifa kuhusu ghasia hizo, ilhali walikuwa tayari wamefahamishwa kuhusu uwezekano wa kutokea kwa machafuko katika eneo hilo.
Hawa ni wale walikuwa wamefahamu kuna kitendo kitatendeka, lakini hawakufanya lolote kusimamisha.
Naye Rais Kibaki akionya yeyote atakayechochea kuzuka kwa ghasia. Kibaki aliyekuwa akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa polisi kwenye chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo, kaunti ya Nyeri, alisema kwamba serikali haitachelea kumchukulia mchochezi yeyote hatua.
I put on notice those inciting and creating lawlessness and taking the law into their hands, that they will be dealt with firmly in accordance with the law.
Huku Waziri Mkuu Raila Odinga akikashifu mauaji hayo na kuyataja kama kitendo cha kikatili. Raila alizuru eneo la Tana Delta hii leo kutathmini hali ilivyo na kuahidi kwamba serikali italinda usalama wa wenyeji.
Nimeambia polisi kama wanataka askari wengine na walete mara moja askari. Kama ni jeshi ndio lazima tulete hapa, tutaleta jeshi au GSU.
Mzozo huo umepelekea viongozi kulimbikiziana lawama, huku mbunge wa Galole Dhadho Godhana akishutumiwa kuhusika na machafuko hayo. Hata hivyo, Godhana amejitetea dhidi ya madai hayo na badala yake kumnyoshea kaimu waziri wa usalama Yusuf Haji kidole cha lawama. Janet Chapia, Citizen Nipashe.